Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Lawrence Tax leo Julai 1, 2022 amehitimisha maadhimisho miaka 41 kuanzishwa kwa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT yaliyozinduliwa Juni 29 mwaka huu katika viwanja vya Mwalimu Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Katika ziara hiyo, Dr. Tax ametembelea banda la JKT na kujionea bidhaa mbalimbali za kilimo, viwanda, uvuvi, ufugaji, biashara pamoja na huduma, ambapo amesema shirika limeendelea kujipambanua kwa ubora wa bidhaa zinazotumiwa na Watanzania. Hafla hiyo imehudhuriwa na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele, mkuu wa tawi la utawala JKT Brigedia Jenerali Hassan Mabena, mkurugenzi mtendaji SUMAJKT Kanali Petro Ngata, mwenyekiti wa bodi ya ushauri SUMAJKT Meja Jenerali mstaafu Farah Mohamed, wakuu wa matawi, wakuu wa miradi, maafisa wakuu na wadogo pamoja na askari na watumishi wa umma.
Maadhimisho haya yametupa fursa na sisi kama SUMAJKT kuja kufanya maonyesho kama sehemu ya maonyesho ya biashara, lakini sisi tukifanya maonyesho zaidi kuadhimisha miaka 41 tangu kuanzishwa kwa SUMAJKT. Kwa hiyo kama ambavyo mmeona tumetembea pamoja kuangalia shughuli mbalimbali zinazofanywa na SUMAJKT na mmejionea wenyewe kwamba yako mengi yanayofanywa. Tumetembea viwanda na labda hili niliunganishe, limekuwepo swali likiulizwa mara nyingi kwamba mnaposema Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania mnamaanisha nini? Huu ni mfano mmojawapo kwamba SUMAJKT ikiwa ni sehemu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania inafanya shughuli mbalimbali za kuendeleza uchumi wa nchi yetu katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo nilianza na kusema kauli mbiu hii inasema kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Mimi nasema hivi, SUMA ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Kwa hiyo naomba muitangaze SUMA, mmeona wenyewe, mmeyaona mengi, si ndio jamani? Mmeona shughuli mbalimbali zinazofanyika, zimewaridhisha au hazikuwaridhisha? Je, tunachangia katika uchumi wa nchi au hatuchangii? Tunachangia. Jukumu kubwa la jeshi ni kulinda mipaka ya nchi yetu na uhuru wake. Kila mtu anataka kuwa huru, lakini unapobidi kuwa huru inabidi pia ujitegemee kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo na sisi tunafanya hiyo kazi ya kuchangia ili kuhakikisha kwamba tunaweza kujitegemea kiuchumi na kijamii na tunabaki imara kama taifa na tunaweza kutekeleza majukumu mengine.
Aidha, Dr. Tax amesema SUMAJKT linafanya shughuli za kuendeleza uchumi katika maeneo mbalimbali kupitia viwanda, makampuni na miradi mbalimbali kote nchini.
JKT iko tayari kushirikiana na mtu yoyote ambaye atapenda kupata ujuzi, na umesikia nikisisitiza kwamba ubora hasa kwenye bidhaa za vyakula ni kitu muhimu sana, kwa sababu kuna kutengeneza ukatengeneza bidhaa nyingi, lakini kuna kutengeneza ukatengeneza bidhaa zenye ubora ambazo pia zinakwenda na matakwa ya kiafya. Kwa hiyo SUMAJKT iko tayari, nafikiri nawaongelea wako hapa wanatikisa vichwa. Kwa yeyote yule anayependa kuja kupata ujuzi anakaribishwa.
Naye mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele amesema shirika tayari limetoa gawio la zaidi ya bilioni 1 serikalini.
SUMAJKT imekuwa ikiendelea kutoa gawio kila mwaka, na hata sasa hivi tayari tumeshawasilisha gawio letu katika mfuko mkuu wa serikali kiasi cha fedha bilioni 1 na zaidi, bilioni 1 na milioni 100 pamoja na laki 5 tayari iko katika mfuko wa serikali na tayari tumeshaingiza fedha hizo kama gawio letu kwa mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo ni kwamba kupo maendeleo ni makubwa tangu SUMAJKT ilivyoanza mpaka sasa hivi. Imechangia katika kupunguza tatizo la ajira nchini. Tunao vijana takribani 15,000 ambao wameajiriwa katika kampuni ya ulinzi ya Suma Guard. Lakini vile vile tunao vijana zaidi ya 1,000 ambao wameajiriwa na kampuni ya usafi na kampuni zingine ndogo ndogo. Kwa hiyo SUMAJKT imechangia kwa kiwango kikubwa.
Kubwa sana katika kupunguza tatizo hili la ajira nchini. Haliwezi kuisha, lakini tunalipunguza kidogo kidogo kwa kuangalia fursa maeneo ambayo inapatikana. Nikiangalia kauli mbiu ya mwaka huu ya maonyesho haya ya Sabasaba ambayo inasema kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Sasa nikishuka chini, SUMAJKT iko ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa, SUMAJKT ipo Tanzania. Na mimi nasema kwamba SUMAJKT ni mahali sahihi kwa biashara na uwekezaji. Karibuni sana SUMAJKT.
Miradi yote ambayo inaendeshwa na SUMAJKT sasa ni 100% mali ya SUMAJKT. Hakuna miradi ya ubia ambayo inachangiwa kwa sasa. Kwa hiyo kama mwenyekiti nina furaha na ninalipongeza shirika na ninajivunia mafanikio yaliyopatikana ndani ya shirika katika kipindi cha miaka 41.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa SUMAJKT Kanali Petro Ngata amesema shirika limeshiriki maonyesho ya 46 ya biashara kimataifa Sabasaba ambayo yalifunguliwa rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2022.
Maadhimisho ya miaka 41 ya SUMAJKT yalizinduliwa rasmi tarehe 29 Juni 2022 na kilele chake ni leo tarehe 1 Julai 2022 ambapo wewe Mheshimiwa Waziri wetu wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ndio mgeni rasmi.